Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hatimaye rasmi michuano ya AFCON imekamilika usiku wa leo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2024 na Ivory Coast umeibuka na kuwa mabingwa wa kihistoria wa mashindano ya AFCON ya mwaka 2023 ambayo yalianza mwezi Disemba tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2023 na kukamilika leo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2024. Na Ivory Coast umeibuka na kuwa mabingwa wa mashindano haya baada ya kuibuluza Nigeria wakitokea nyuma na wakifunga goli 2-1 na magoli yakifungwa na Kesi na Sebastian Haller kwa upande wa Ivory Coast, lakini Troost Ekong akiwafungia Nigeria bao 1. Hivyo rasmi Ivory Coast imeshinda kombe hili la AFCON na mshindi wa pili ni Nigeria na mshindi wa tatu ni South Africa ama Bafana Bafana. Pia tuzo mbalimbali zimetolewa usiku wa leo ambazo zilihusisha kipa bora wa mashindano, na tuzo hiyo ilienda kwa Ronwen Williams ambaye ni kipa wa South Africa. Tuzo nyingine ni mchezaji bora wa mashindano na tuzo hiyo ilienda kwa William Ekong ambaye ni mchezaji wa Nigeria. Tuzo nyingine ni mfungaji bora wa mashindano na tuzo hiyo ilienda kwa Emilio Nsue ambaye ni mchezaji wa Equatorial Guinea. Tuzo nyingine ni mchezaji bora wa mechi ama man of the match na tuzo hiyo ilienda kwa Simon Adingra ambaye ni mchezaji wa Ivory Coast. Tuzo nyingine ni mchezaji bora mwenye umri mdogo zaidi kushiriki katika mashindano haya na tuzo hiyo ilienda kwa Simon Adingra kwa mara nyingine tena. Tuzo nyingine ni kocha bora wa mashindano na tuzo hiyo imeenda kwa Emerse Faé ambaye ni kocha wa Ivory Coast. Na tuzo nyingine ni klabu yenye mchezo wa kiungwana zaidi na tuzo hiyo imeenda kwa South Africa ama Bafana Bafana inaongozwa na Hugo Broos. Hivyo mashindano ya AFCON yataendelea tena mnamo mwaka 2025 na yanatarajiwa kuchezwa katika nchi ya Morocco. Nikusihi tu endelea kufuatilia habari za michezo na usisahau kusubscribe, kulike na comment katika chaneli yako pendwa kabisa ya Martinez TV.